Kufuatia kilio cha wakulima wa zao la mihogo wilayani Handeni mkoani Tanga kutokana na kukosa soko la zao hilo na kusababisha zaidi ya tani 200 ya mihogo iliyochakatwa kuanza kuharibika, hatimaye zao hilo limeanza kununuliwa, jambo ambalo limerejesha matumaini kwa wakulima katika kuendelea na kilimo hicho. Serikali wilayani Handeni ilitoa siku 7 kwa kampuni ya Dar Canton iliyoingia makubaliano ya kununua zao hilo kwa wakulima kuanza mara moja kununua mihogo yote iliyochakatwa kwa wakulima 421 ambapo walikuwa na zaidi ya tani 200, na hapa wakulima hao wanaeleza furaha walionayo.
Mshukuru sana Mheshimiwa hasa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya, kajipigania sana, hatimaye mali ameiokoa. Isingekuwa yeye, inawezekana mali ingepotea shamba moja kwa moja.
Tunamshukuru mama yetu mkuu wa wilaya kwa kutufanyia juhudi za kufanikisha kuuza mazao yetu haya ya mhogo, kwa sababu tokea tuanze kuchakata mwezi wa 10 kama sikosei, kwa kweli changamoto ni nyingi mpaka tulikuwa hatuelewi.
Afisa kilimo na umwagiliaji halmashauri ya wilaya Handeni Ibarila Chiza amesema zoezi la ukusanyaji wa mihogo iliyochakatwa ulianza Juni 14 na kutengwa vituo 10, hivyo kuwataka wakulima kupeleka mihogo yao kwenye vituo husika.
Baada ya kikao cha Mheshimiwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Siriel Nchembe kukaa na mnunuzi na benki na halmashauri na kuweka maazimio haya kwamba ndani ya siku 7 ahakikishe mhogo wote ambao umechakatwa umekauka aweze kununua. Wakulima nawapa uhakika kwamba yule mnunuzi ambaye alikuwa akisuasua, na baada ya maamuzi ya kikao kilichopita cha Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sasa yuko tayari kununua ule mhogo wote uliochakatwa na waweze kujiandaa katika vituo vilivyoainishwa, vituo 10, ili mhogo wote uliochakatwa takriban tani 204 ziweze kuondoka zote na tuweze kuanza kuchakata kwa awamu ya pili.
Mratibu wa mbunge jimbo la Handeni Vijijini Zawadi Mauya amesema mihogo bado ipo ya kutosha katika mashamba mbalimbali, hivyo serikali iendelee kutilia mkazo suala hili ili yote inunuliwe.
Wakulima na wananchi wote wamefurahi sana kwa zoezi hili. Tunachoendelea kusema tu ni kwamba muhogo ni mwingi sana. Tuna takribani tani 700,000 ambazo ziko mashambani. Hivyo tunaendelea kukaribisha wanunuzi wengine waje.
Wakulima hao 421 waliokopeshwa zaidi ya shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kilimo hicho na benki ya NMB wanatakiwa kumaliza marejesho Julai mosi mwaka huu. Kutoka hapa katika kata ya Kabuku Nje iliyoko halmashauri ya wilaya ya Handeni mkoani Tanga, ambayo ni moja ya kata 7 zinazolima zao hili la muhogo. Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.